This one from Proud Africa.
Mambo vipi mtazamaji wa Proud Africa TV. Hii ni mastoryyatown, story zote ambazo zimetokea huko kwenye social media na kukusanyia alafu na kuhabarisha. Bwana, baada ya serikali kutoa tamko kwamba mtu yoyote haruhusiwi kukopesha pesa na endapo ukikopesha pesa basi utapewa faini, utatoa faini ya shilingi milioni 20 au jela kwenda. Okay, lakini baadhi ya wanamuziki ambao hapa kibongobongo wameweza kucomment na kutoa hisia zao kuhusiana na hizo. Kwanza alikuwa ni mtu mzima Diamond ameweka kuweka katika Insta story yake kwamba nadhani mwenyewe mmeiona hapo na mimi sina leseni, hivyo naomba msiniingize kwenye matatizo na serikali yangu. Afu akaweka pia emoji fulani hivi vya kuomba, yani kama anashukuru fulani. Lakini pia Ommy Dimpoz pia ameweza kuandika kwamba nadhani tangazo mmeiona, sitaki kesi na serikali yangu pendwa, sina leseni, sitoi mkopo. Naye akaweka tena emoji ya kunyanyua mkono kwamba amesalenda na kiemoji fulani hivi cha kucheka. Lakini baadhi ya wanazengo wameweza kucomment pale chini wakaandika oya, hao kuna watu ambao waliweza kuwatagi, sitaweza kuwataja kwamba hao leo sasa hivi watakuwa wanalala njaa nini na nini na nini, vitu vingi sana ambao wameweza kucomment hapo chini kwamba wataenda wapi, yani watakimbilia wapi. So hii ni Proud Africa TV. Share, kulike na kusubscribe ili wa kwanza kupata info zetu kutokea hapa hapa Proud Africa TV.